Juma Eric anapiga ndefu, dakika 10, Kariobangi Sharks 0 Muhoroni 0. Anaileta chini, kamata vizuri Ezekiel Owade. Wanaondoka vizuri sasa, Kithimbali tafuta Lushula Frederick. Frederick Lushula anaiinua nzuri, tuliza Stanley Wilson anaigeresha hapa, inazuiliwa. Geoffrey Onyango, Geoffrey tamba panya Kuwa anatafuta goli lake la tatu.
Pasi nzuri sana ulishirikana pale Stanley Wilson akiwa ameandaliwa pasi maridadi sana. Kijana Geoffrey Onyango huyo skuta ameanza akiwa na msimu mzuri hadi sasa, magoli mawili kibindoni. Kwa hivyo kidogo tu alikuwa anaandikisha goli lake la tatu la msimu.
Stanley Kevin Musamali kataa nafasi, anagonga hapa, lakini tayari bendera yake Caroline Kiles inapepea kabisa. Anda ukasema ilikuwa ni nyepesi kwake Kato kutomtatiza. Aliona Ezekiel Owade na walitoka mapema wachezaji wa Kariobangi Sharks. Moja kwa moja inakuwa ni kujenga kibanda katika eneo la mpinzani wa offside.
Wakati huo pia yupo kocha Charles Odero akiwa anasaidiana na kocha msaidizi wake hapo angalau tu,
Stanley Wilson. Stanley anageresha, Stanley Wilson! Pangua! Tizama alivyoondoka mwenyewe, akageresha moja kisha kamwona alipo Ezekiel Owade. Kajaribu kuipiga mvunguni kule, lakini Ezekiel Owade anaipangua na kuzalisha kona. Inano Keith mbali ananyaka. Keith anapiga pass fupi pembeni kule. Shikanda anapita Musamali, Stanley Wilson tena. Stanley anamwandika Moses Shikanda, inaletwa nafasi kule. Steve Biko Omolo, lakini wapi? Caroline Kilesa anamwambia not today.
na hiyo ingekuwa ni goli lake la kwanza katika kuzi wa timu ya Kariobangi Sharks, na pia msimu huu ndiyo ilipigwa danadana safi sana, ikachongwa naye Moses Shikanda kama anamshirikisha mwenzake hivi, lakini mwisho wa siku basi mshika kibendera yule Caroline Kiles akaweza kunyanyua kibendera chake na kuashiria kuwa alikuwa ameotea, alikuwa amezidi sana mchezaji huyu Steve Biko Omolo.
Ndio. Anagusa kichwa vizuri Stanley Wilson. Anajaribu kumpiga mtu kanzu, anapiga mtama. Njano wa kwanza mchezo inatoka kwake Clinton Bulimo. Anapewa njano baada ya kumpiga mtama Stanley Wilson ambaye tayari alikuwa ameondoka, kwa amemzidi maarifa tayari. Chezewa visivyo Clinton Bulimo. Anajaribu kuleta Cliff, nafasi inakatwa. Ndio
Angalau dakika 5 za mwisho hivi wanazidi ama wanajaribu kuwauliza maswali tu.
Dickens Mimisa Pilato mchezo wa siku ya leo anapuliza kipenga kuashiria ndio 45 za kwanza zimetamatika, 45 za la salama. Wakati huo Dickens Mimisa anapuliza kipenga kuashiria zianze sasa kuweza kujua mshindi wa siku ya leo. Anajaribu kuipiga mkungu, nafasi, kichwa kinaito Collins Neto, Collins Neto Vyambo anapiga kichwa maridadi kabisa, kichwa kitamu kweli kweli, limiminwa cross tamu kabisa. Collins Neto Jambo ni adui, usipomchunga anakudunga mshale wa moto. Ilimiminwa vizuri kabisa na Cliff Otieno. Timothy Havi na wenzake wanatizama jinsi Collins Neto anavuruka na kupiga kichwa kitamu kweli kweli. Bernard Jairo anautazama tu na macho, mwili unamsaliti, unashindwa kwenda ulipokwenda mpira, nafsi imesonga. Utapata mchezaji mmoja ama wawili wa Kariobangi. Letwa chini kule, nafasi nzuri, Moses Shikanda yeye na Owade anakosa nafasi ya kurudisha mchezoni. Geoffrey Onyango left scooter aliondoka vizuri, akaiandaa chini kwa chini. Shikanda Moses anakosa utulivu au composure, mpira ule anauacha unakwenda nje, anashika kichwa akijiuliza how inakuwaje, vipi, inafanyikaje?
Anaingia vizuri, anaileta nje, Biko Omollo. Geoffrey Onyango aligeresha vizuri akaileta nje. Cutback inasema vipas ile. Kile anatumia nguvu nyingi Steve Biko Omollo. Na paa kabisa.
Pala alipiga kama beki.
Fredrick Alushula anaondoka katikati kwake Stanley Wilson, sasa pembeni kwake Geoffrey Onyango anaileta chini kwa chini na namna gani wachezaji watatu wa Kariobangi Sharks wote wanaokosa mpira ule. Geoffrey Onyango anafanya kazi rahisi, lakini maelewano anakosekana. Chance Onyango, tizama watu watano ndani ya 18 ya Muhoroni na wanakosa nafasi ile.
Ilikuwa
Awape nini Mungu Kariobangi Sharks? Awape nini?
Fortune Omoto huyo.
Tafuta Geoffrey Onyango, anaileta nzuri kumtafuta Donald Ange, anaukosa bado. Nafasi kwake Julius Masaba, anakataa Wade, nafasi anaiondoa, nafasi hatari kweli katika sita yake Ezekiel Wade anakosa umakini. Walijaribu kurudisha mchezoni, akaandaliwa Julius Masaba akaupiga kwa kuwa punch pale, alichelewa tu Donald Ange. Mwisho wa siku sliding tackle inaokoa mpira ule na inazaa kona nyingine kwa faida ya Kariobangi Sharks. Idi anauinua kwake Masaba, Onchwari anakataa. Masaba anaingia vizuri, Idi anaileta nje, Geoffrey Onyango, Geoffrey, Geoffrey, Geoffrey! Geoffrey Onyango! Beki sio beki, mshambuliaji sio mshambuliaji. Goli la tatu, goli la tatu msimu huu Geoffrey Onyango. Wachezaji wa akiba wanasalia kupiga makofi tu. Alianguka hapa Fortune Moto, Idi akawiba mpira ule, akamwona Geoffrey Onyango akageresa kama anapiga, kisha akatumia mguu hafifu kulia. Ameupiga wanapolala mende kule, anaupiga wanapolala panya. Wanarudi mchezoni vijana wa Kariobangi. Kariobangi Sharks kupitia Geoffrey Onyango anapata goli lake la tatu la msimu. Mambo ni matatu.
Mashabiki hao wa Muhoroni wengi wakipiga densi zao, nadhani itakuwa ni densi ya Gotalila hiyo.
Idi anageuka vizuri, Byron anaipiga pembeni, lakini amekwenda chini, ametoa na ukelele fulani. Dickens Memisa anasema hakuna hata sekunde itakayoongozwa au itakayoongezwa katika mchezo huu. Takwimu ambazo zimekuwepo hapo imekuwa ni 6 kwa upande wa Kariobangi Sharks bisha. Imetamatika Kariobangi Sharks goli 1, Muhoroni 1.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.